Na leo ni utangulizi kuhusu mpango wa wokovu, na nitaleta ni jambo gumu kidogo pengine kulielewa, lakini nitaenda taratibu, Mungu aweze kutusaidia. Maana tunashughulika na wazo. Wakati mwingine mawazo inakuwa ngumu kidogo kueleweka, lakini tutagusia kuhusu wazo, concept. Tunashughulika na concept mahali hapa, mpango wa wokovu, ukombozi endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi endelevu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Kazi ya Bwana Yesu haikuishia tu pale msalabani. Bwana bado yuko kazini. Bwana bado anafanya kazi katika maisha yetu. Niombe twende taratibu. Hii ni concept, hili ni wazo, ili tuweze kulielewa. Bwana bado anaifanya hiyo kazi. Na hii ikanipelekea sasa kuweka maneno haya mawili. Kuna wokovu na ukombozi. Kiingereza tunasema salvation na Bwana Yesu asifiwe. Kuna salvation na nini? Deliverance, ndio? Kati ya salvation na deliverance kipi kinafanyika mara kwa mara? Wokovu, eh? Salvation. Kwamba tunaokolewa kila siku. Kwa hiyo kuna mawazo mawili hapa, kuna wokovu na ukombozi. Hii sasa inatupeleka katika Agano la Kale, taifa la Israeli, kwa kuna Israeli na Yuda, lakini wana wa Israeli ukisoma, Mungu aliwachagua wakawa ni watu wake, likawa ni taifa lake, wakawa ni watu wake. Akasema hawa ni watu wangu, hawa ni watu wangu na mimi ni Mungu wao. Lakini katika maisha yao, katika safari zao, waliendelea kuona ukombozi wa Bwana. Unabii huwa mnaimba ule wimbo ule, subirini leo muone nini? Wokovu wa nani? Wa Bwana. Leo muone wokovu wa Bwana. Wao wanatumia deliverance. Mara nyingi Bwana aliwaokoa, aliwanasua. Kuna wakati Farao aliwafuata, tunakumbuka hizo habari, si ndio? Na maneno haya yanatumika kidogo, yanaingiliana. Kwa hiyo Bwana akasema msubiri mahali pale, mtauona mkono wa Bwana. Na mara nyingi tunaona neno hili la pili, ukombozi, Bwana akiwakomboa, deliverance ikifanyika kwa matukio mbalimbali. Kipindi cha Samson tunaona bado Mungu aliwanasua katika mikono ya Wafilisti. Hapa napenda tuone kazi ambazo Mungu anazifanya ambazo ni endelevu kwetu. Katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14 inaongea juu, naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna nini? Ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kila leo tunafika mbele za Bwana tukiomba msamaha mbele zake. Kuna mambo ambayo Mungu anatukomboa kwayo siku kwa siku, siku kwa siku. Na ninapenda tusisahau hili kwamba Mungu bado yuko kazini, Mungu bado ni mwokozi wetu, Mungu bado anasikiliza shida zetu, Mungu bado anaona magumu tunayopitia, na tuone kwamba Mungu yuko tayari kutukomboa, Mungu yuko tayari kutunasua, Mungu yuko tayari kutuondoa katika hiyo hatari. Na ndivyo taifa la Yuda lilivyokuwa, lilipita katika kipindi kigumu, lakini Bwana aliingilia mahali pale na kurekebisha maisha yao. Kumbuke hili wazo zima la kwamba Mungu yuko tayari kutukomboa katika hali yoyote ambayo sisi tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nahubiri kwa kifupi sana. Kuna nyakati ambapo tunasongwa na magonjwa. Kuna magonjwa ya kiroho. Tunaposoma hapa, hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana, Zaburi ya 41 mstari wa 4, akiona roho yake inaugua na akiomba Bwana amkomboe katika hali hiyo. Kuna kipindi roho zinaugua, unajisikia unyonge, kuna maumivu ya mwili, kuna magonjwa ya mwili na magonjwa ya roho. Tunahitaji Mungu aendelee kutukomboa katika hali hizi. Tulishaokolewa kwa neema, lakini bado tunahitaji tunapoingia katika hali ngumu, Bwana aweze kutuondosha na mazingira yale. Deliverance. Tunapita katika hali gani? Kuna hali ya mateka. Tunapokuwa wagonjwa, Mungu anatuponya. Katika hali ya mateka tunawekwa huru. Na mitandao ya kijamii ilivyo, kuna habari nyingi na habari nyingine zinapotosha, na mtu anaweza akatekwa. Na ndivyo ilikuwa ni vita vikali kati ya Mtume Paulo na makanisa aliyoanza. Kuna watu walikuwa wanatekwa na yule Mungu kwa mafundisho potofu, na hapa ndio tunaona deliverance inaingia tena. Bwana akituokoa na hayo mateka, neno la kweli linapoingia tunakuwa huru, na uhuru unakuwa ni huru kweli kweli. Kuna majeraha, haya mambo yako wazi. Tunaweza mtu tukahangaika na majeraha ya miaka mingi, michubuko, vidonda na makovu. Katika huduma ya ushauri counseling, tunasema kuna madonda ya mwili huu na kuna madonda ya rohoni. Na moja ya mambo magumu sana kutibu ni mambo ya ndani. Unaweza kumwona mtu analia, ukamwambia unalilia nini? Akasema una tatizo, akasema hana tatizo, lakini anatoa nini? Machozi. Katika ushauri tunasema huyo mtu ana vidonda ndani, na wakati mwingine inachukua kazi kubwa kutibu makovu, madonda na michubuko ya ndani, maana huioni. Tuna madaktari hapa, nadhani kidonda kikiwa fresh, kama hakuna complications za mwili, ndani ya siku 7 mtu yule anaweza akabadilika, ukaona kovu linaelekea kupona. Lakini madonda ya ndani yanaweza kuchukua miaka, mtu akahangaika na kitu na kovu alilojeruhiwa zamani, michubuko, akahangaika nayo, na Bwana anasema anaweza kutukomboa katika hali hizo. Unapitia katika mawazo ambayo hayatoki, kila ukikaa unakumbuka, Bwana anaweza kuiondoa hiyo hali. Tulishaokolewa, lakini Bwana akakukomboa katika mazingira hayo. Hiyo ndio concept inayoizungumza. Unakuwa katika hali ambayo wewe mwenyewe umeshindwa, lakini Bwana akakuondoa katika hiyo. Kuna hali ya huzuni, ndipo tunaona Mungu analeta faraja. Huzuni inaweza kuchukua muda mrefu, unahangaika kuitoa, kila wakati unakumbuka, huzuni ikitawala. Neno hili linatumika Bwana akisema anaweza kutukomboa katika hiyo huzuni, akatujaza furaha, kama Mtume Paulo alivyosema, furahini siku zote, nasema furahini. Maana yeye alikuwa na furaha akiwa gerezani. Ukombozi, wokovu na ukombozi. Mungu bado yuko pamoja nasi. Agano Jipya na Agano la Kale Yanazungumzia Mkristo anaposongwa na taabu, nguvu ya Mungu huingilia kati na kumwokoa na kubadilisha maisha kutoka katika hali ya unyonge, taabu, shida, maumivu, mashaka na kadhalika. Huwa tunapita katika hali hizo, ukasikia mwili ni mnyonge. Na mimi Jumapili wiki karibia nzima iliyopita nilisikia mwili ukiwa mnyonge, na maombi yangu yalikuwa ni Mungu unikomboe katika hali hii, katika udhaifu huu, katika maumivu haya. Wokovu na ukombozi. Bwana bado yuko kazini. Unapita katika hali gani? Tunapoelekea na mafundisho haya ya Christmas kwa mwaka huu, ambayo tunapokuwa kwa Dodoma tusikose mtiririko wa mahubiri haya, basi tukumbuke hilo kwamba Mungu bado yuko kazini na Mungu ataendelea kukukomboa. Unapita katika hali gani? Huzuni, kuna makovu ndani, kuna maumivu, kuna vidonda ndani ya roho, ndani ya moyo. Bwana yupo tayari kuondoa katika hali hiyo na kubadilisha maisha na hali na kujisikia vyema na furaha ndani ya Bwana. Bwana tuongoze katika hilo. Kama sijaeleweka basi nitatoa nafasi mara baada ya ibada nikafafanua huko, lakini leo nasikia moyo mzito wa kumshukuru Bwana kwa kazi aliyoifanya mahali pale Jumapili iliyopita. Tunajua tulikotoka, tukaanza ujenzi, lakini baadaye tukaingia kipindi kigumu sana, tukawa na ibada ya dharura hapo, hofu ikatanda, tutapitaje na mvua hizi? Si ndio ukombozi tunaoongelea huu sasa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana ametuvusha. Kutoka.